Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado huja subscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Mimi naitwa Bwana Pascal Damian, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili binafsi, vile vile naimba na kwenye kwaya kanisani.
Hongera kwa kipaji hicho. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, una kipaji, unaimba licha kuwa una tatizo la uoni. Tuambie kwanza, hali hiyo ya uoni ulipateje?
Hali hii mimi nimeipata nikiwa bado mdogo sana, kwenye miaka 2, maana hata kumbukumbu sina.
Maana umezaliwa nayo?
Hapana, Nilizaliwa naona, nahisi nilipata shida ya jicho.
Ndiyo.
Sasa katika ile hali kipindi hicho nchi hizo nani hospitali za macho hizi naona zilikuwa bado, naona kwa hiyo upasuaji wake haukuwa salama, ndio ikasababisha.
Unaweza kukumbuka ni mwaka gani?
Siwezi kukumbuka, nilikuwa bado mdogo sana.
Nadhani wazazi walikuelezea tatizo hilo. Labda kuna jitihada zozote ambazo zilifanyika ili kuweza kuhakikisha kwamba unarudi katika hali yako ya kawaida?
Mimi baada ya kupata hilo tatizo nilikaa nahisi miaka, nilipofikisha miaka 5 nikapelekwa shule ya Buigiri wasioona pale. Pale sasa wana nani na DCT. DCT wana hospitali yao ya macho hii ya Mvumi.
Ndio.
Pale huwa tunafanyiwa check up. Kwa hiyo hiyo check up ilifanyika, mimi ilionekana haiwezi tena kurudi.
Baada ya madaktari kuthibitisha kwamba uwezo kurudi katika hali yako ya kawaida. Kwako ulijisikiaje, lakini familia ilipokeaje swala hilo?
Mimi kwa upande wangu, kwa sababu tayari nilichukulia kawaida tu kwa sababu ni tayari imeshakuwa.
Ndio. Tuambie ilikuwaje familia, mtazamo ulikuwa vipi, lakini jamii ilikuwa ikikuzunguka?
Kwa jamii ilipata shoku, familia ilipata shoku kwa sababu nilizaliwa kawaida na kufikia huko sasa lazima walipata shoku. Lakini baadaye wamezoea na najisi ni mtu wa kawaida tu katika jamii hii, na watu wananichukulia tu kawaida. Japokuwa mapungufu yapo, unapokuwa na ulemavu huwezi ukawa sawa na kila mtu.
Ndio.
Wengine elimu hawana, wanahisi yani wewe tayari umeshakuwa ni mtu mwingine tofauti na wao. Lakini sio wengi kiasi hicho kwa sababu wengi wameshanizoea. Mimi nilisoma Buigiri mwisho darasa la 7, nikaendelea Mpwapwa sekondari nikasoma hadi form 4. Sasa baada ya hapo ndo nikashindwa kuendelea.
Ndio.
Nilishindwa kuendelea kwa sababu ya changamoto za kifedha. Lakini niliweza kupasi tu vizuri kwa division 3.
Sasa.
Ila nilishindwa kuendelea kwa sababu ya changamoto za kifedha. Baada ya hapo tu mimi nikawa najishughulisha na vishughuli vidogo vidogo labda, lakini sasa tena unakuta mtu unakuwa na kimtaji kidogo mara kinakufa, hivyo hivyo tu. Tunaungaunga.
Kwa sasa ni mtu mzima, una familia, umeshaoa?
Hapana, bado.
Bado. Unaishi na nani nyumbani?
Mimi naishi na mzazi wangu.
Ndio.
Ambaye ni mama.
Sawa. Tumeona una kipaji cha kupiga gitaa, kuimba. Nini siri ya mafanikio? Kwa nini uliamua kuingia huko?
Mimi ni wito wangu tu, ni kitu ambacho nakipenda. Kuimba ni kitu ambacho nakipenda sana. Yaani siwezi kuishi mimi bila kuimba. Ni kitu ambacho nakipenda sana. Kitu ninachokifanya kutoka ndani ya moyo, sio kwamba labda nafanya kwa ajili ya yaani hayo maisha yapo, lakini mimi kama mimi napenda tu kuimba. Na upenda muziki kwa ujumla.
Na katika tasnia hii uliingia mwaka gani?
Mimi kuimba rasmi tu tuseme kama rasmi na kurekodi. Nimerekodi 2020.
2020. Hongera kwa hilo. Baada ya kuingia kwenye tasnia hii sasa ya kuimba kwaya au tunasema nyimbo za Injili, jamii ilikupokeaje?
Wengi walifurahia kipaji changu kwa maana walikuwa wananiona, ila huo upande walikuwa bado hawajawahi kuuona.
Baada ya kutoa wimbo mmoja, wengi walifurahia kipaji changu.
Mtazamaji na mimi pia natamani kusikiliza moja baadhi ya nyimbo ulioimba, hebu tunaweza kutupa kionjo?
Sawa, naweza nikawapa kionjo kidogo. Sasa inabidi nipige na gitaa. Hapo ndo nitaimba vizuri.
Tuambie lakini wakati tunajiandaa sasa kutupa kiburudisho hicho kwa sasa. Unaionaje sasa tasnia hii?
Hii tasnia ina changamoto, inabidi uwe una hela.
Kuna wadau wote ambao wanakugusa kulingana na kipaji chako hichi?
Kuna mama mmoja ambaye alinisaidia kurekodi, anaitwa Milka Kakete, naye ni msanii wa nyimbo za Injili.
Ndio.
Ila yeye anaishi nani huko Canada.
Canada.
Yeye alikuwa ananisaidia saidia. Kwa sasa naona bado haja nani tena. Ndio changamoto za muziki zilivyo.
Sasa labda tuambie faida ambayo umeipata toka uanze kuimba muziki na nyimbo za Injili.
Faida ambayo nimeipata mimi kujuana na watu wengi, naye ni faida.
Ndio.
Kufahamiana na watu wengi, kushauriana, kupeana moyo ni faida pia. Bado kimziki bado sijapata faida.
Tupe kionjo.
Katika majaribu yupo Mungu, naye Mungu yupo Mungu, tunaye Mungu Baba anayeweza, anayetosha. Yupo Mungu, tunaye Mungu Baba anayeweza, anayetosha. Katika majaribu na magumu yanayokusonga, masumbufu ya maisha kila mara, huo ni tumaini wala msaada wowote ule, unabaki unalia, unalia. Kwa nini unalia? Oh, oh, oh. Wakati Mungu yupo hajakusahau, hawezi kukusahau, kukuacha, kukutenga, maana amekuchora kwenye viganja vya mikono yake. Hawezi kukusahau, kukuacha, kukutenga, maana amekuchora kwenye viganja vya mikono yake. Yupo Mungu, tunaye Mungu Baba anayeweza, anayetosha. Yupo Mungu, tunaye Mungu Baba anayeweza, anayetosha.
Hongera.
Changamoto kwenye tasnia, unajua unaweza ukawa una wimbo ukawa hauna hela ya kurekodi. Kwa hiyo ni fedha tu.
Ndio.
Fedha ndio changamoto kubwa, kwa sababu muziki hakuna kingine zaidi ya hicho. Ni fedha tu.
Kuna wadau wote ambao umeshafikishia swala hilo?
Baadhi wengine wanafahamu. Kuna watu baadhi wanafahamu.
Sasa.
Ndio.
Endapo sasa unakutana na mheshimiwa Waziri Mkuu, Makamu wa Rais, hata rais pia, kitu gani unatamani kumwambia?
Kwa kitu ninachotamani kumwambia ni kuniwezesha tu katika swala hili la uimbaji, kwa maana ndo kitu ambacho mimi nakipenda na ndicho ninachokifanya.
Unaambia nini jamii?
Jamii ituchukulie tu kawaida, sisi ni watu wa kawaida, watu wa namna hii. Mlemavu wa aina yoyote sio lazima awe asiyeona, hapana. Mlemavu wa aina yoyote ni mtu wa kawaida ambaye amepungukiwa kimoja kati ya milango ya fahamu au aidha viungo. Kwa hiyo ni vitu tu vya kawaida na waishi na sisi sawa.
Kuna baadhi ya watu wenye ulemavu wamekuwa wakijichukulia kawaida tofauti na wewe. Labda nao pia unawaambia nini? Maana yake kama vile wamejikatia tamaa, hawezi wakafanya kitu chochote.
Wale nafikiri ni kuelimishwa. Mtu wa namna hiyo anakuwa kwanza hajawahi kusoma, au hata kama amesoma alishia labda shule ya msingi. Kwa hiyo uelewa wake, yani anaathiriwa na jamii inayomzunguka ndio inayomwathiri, kwa sababu inamdharau au inamnyanyapaa. Sisi wenyewe hadi kufikia hadi jamii inakuelewa, inabidi uwe unajichanganya tu kwa watu, unajichanganya, unaongea nao, mwisho wa siku wanakuzoea. Sasa kuna watu wengine ambao wazazi wao nao hata akishamwambia wewe usipende kutoka toka bwana, na yeye anamsikia, hatoki, afanyeje? Basi jamii na yeye inamchukulia hivyo hivyo, naye anajikuta ameshachukuliwa na upepo huo. Ila kwa hiyo na nani wasipende kuwafungia fungia. Kwa mfano kama bado ni mtoto mdogo apelekwe shule. Kama ni mtu mzima wamwezeshe awe hata anazunguka zunguka. Unajua naye kaa ndani kuna hali fulani ya kujisikia inferior, sijui Kiswahili chake ni nini, unyonge yani.
Sasa
Mimi naitwa Mchungaji Paulo Charles Matarigana ambaye nimeingia Mbabala kuanzia mwaka 2019.
2019.
Yeah.
Tuambie, tunaona uko karibu sana na ndugu yetu hapa Pasco. Kwako wewe unamchukuliaje Pasco?
Mara nilipoingia katika mazingira haya nimekutana hawa ndio wenyeji wangu walionipokea. Kwa hiyo Bwana Pasco nimemkuta akiendelea kufanya huduma katika kanisa. Basi tumeendelea kushirikiana nao kama mwimbaji ambaye anaimba hapa kanisani, lakini pia ameendelea kuwa na shughuli zake za kawaida ambazo ni za uimbaji, lakini pia na shughuli zingine za kijamii ambazo anaweza kuzifanya.
Jamii, waumini wanamchukuliaje?
Kwa jamii nafikiri anamchukulia kawaida kwa sababu ni mtu ambaye hana makuu, anapenda kukaa sehemu yoyote, kupata ushauri na watu wengine, lakini pia hata kutoa ushauri kwa wenzake. Kwa hiyo hata katika kanisa amekuwa ni msaada kwa sababu ametumika kama ni mwalimu wa kwaya.
Kitu gani ambacho unavutiwa kwake?
Kitu ambacho navutiwa kwa Bwana Pasco, namna ya utayari wake anapopewa jukumu la kufanya, yupo tayari, lakini pia hata kipaji chake anatumia vizuri kwa sababu anaimba, anapiga gitaa. Kwa hiyo ni mara nyingi kama kanisa tumeendelea kumtumia. Mfano mwaka juzi tumekuwa naye Mwanza kwenye kongamano la kitaifa, lakini pia mwaka huu tumekuwepo naye Tabora katika kongamano la kitaifa. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kufanya mambo mengi katika kanisa.
Sasa una ushauri gani kwa jamii, hususan wazazi, walezi wenye watoto wenye mahitaji maalum, lakini jamii kwa ujumla?
Nafikiri tatizo la kuwa mlemavu sio anakosa kila kitu. Amepungukiwa tu inawezekana kiungo fulani, lakini ule ufahamu wake, maarifa yake bado yanahitajika katika jamii. Kwa hiyo tusiwafiche wala tusiwanyanyapae, nao ni watu ambao wanastahili kufanya huduma kama wanavyofanya huduma watu wengine. Yeah.